Hapa kumeulizwa masala mawili, ningependa swala liwe moja moja kwa sababu ukiniuliza mawili pengine usahau lile la pili ni lipi. Suala la kwanza asema swala ya witri, swala ya tahajjudi na qiyamul layl. Je, zina sura maalumu au waweza kusoma sura zozote? Hazina sura maalumu, waweza kusoma sura zozote, ila napenda niwaambie kila swala ikiwa sura ni ndefu ni bora zaidi. Kila swala ikiwa sura ni ndefu ni bora zaidi kuliko kuswali swala. Yani kwa maana mimi nitakuswali tahajjudi raka ngapi? 10 tuseme, ha? Je, mathalan na masaa mawili nitakuswali, hakuna anaoswali masaa mawili, lakini tujalie huko nitakuswali tahajjudi masaa mawili inshallah, tiania inshallah masaa mawili takuswali tahajjud. Fikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinuka usiku akasoma, akaswali raka ya kwanza akasoma Suratul Baqara yote, hiyo ni raka ya kwanza. Raka ya pili akasoma Suratu Ali Imran yote. Raka ya tatu akasoma Suratul Nisa yote. Raka ya nne akasoma Maida yote. Sahaba amwambia, ya Rasulullah, imekuandama yeo, kesho sikufuati tena. Wewe ukiswali hapa utabaki wewe na msikiti. No, nisiswalishe watu, sijakwambia swalisha watu, swali wewe. Ni bora kuliko Bismillahir Rahmanir Rahim, qul Allahu ahad, Allahu samad, Allahu akbar, Allahu liman hamida. Bora kila rakaa ikiwa ndefu ni bora kuliko rakaa zikiwa nyingi. Tufahamiana hapo? Yani swala yako atakuswali, ila ni swala ambazo kwamba zimethubutu Mtume alikiswali rakaa fulani, ile masala mbali. Lakini wewe atakuswali mwenyewe tahajjudi, bora uswali rakaa nyingi na sura ndogo, au uswali rakaa kidogo kwa sura ndefu. Na waweza shika mswahafu, shika simu, shika tabu, vile vyovyote wewe kwako, ambao kwamba hata kuwasha tu Qur'ani kwenye TV, kwenye redio, muhimu Fatiha usome, usiate redio ikakusomea. Fatiha soma mwenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah. Soma Fatiha mpaka waladhdallin, amin. Una remote kisha pap washa, msikilize Sudesi, hakuna neno. Kama wampenda Sudesi, kama sikiliza, usiye ukalala tu ukakadiri kwa ufua koromo. La, lakini yafaa kusikiliza. Si ngoja ule imamu akisoma wewe utafanya nini? Sikiliza. Na ujalie ni imamu japokuwa hako husoma tu, hakuna neno. Lakini ikiwa waweza kusoma mwenyewe ni bora zaidi. Soma mwenyewe, sawa kwa kusikilizia au sawa kwa moyo au sawa kwa kufuata mswahafu au kwa kushika simu. Usio ukapokea tu, kisha simu ikiingia umepokea bismillahirrahmanirrahim. Usipokee simu wewe, endelea kuswali. Weka flight mode ukiwa kwenye swala. Kwa hiyo tahajjudi na qiyamul layli hazina sura maalum. Na uzuri uswali raka mbili mbili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia salatu layli mathna mathna, swala za usiku bora uswali mbili mbili, bora, si lazima, bora. Waweza kuswali 4 kwa mpigo, waweza kuswali 8 kwa mpigo, waweza kuswali 10, waweza kuswali 100 kwa mpigo. Kwa kisa kama cha ule bwana mmoja alikuwa adaiwa ule, kuna jamaa akaja akakaa pembeni akawa yuatarakai, huyu jamaa akajua huyu jamaa yunisubiri mimi, aliinuka tu akasema usalli 100 raka, Allahu akbar. Hajua raka 100 huyu atanisubiri tena. Ule jamaa mda hiyo naye aliinuka akasema usalli mpaka asubuhi, Allahu akbar. Mepiga 100 mimi mpaka asubuhi hapa nitakusubiri. La, waweza uzuri mbili mbili ni uzuri zaidi kuliko zikizidi. Kwa hiyo swala ya tahajjudi waweza kuswali kwa sura yoyote utakayo. Swala la pili, ana mtu mzima nyumbani hawezi kufunga. Mtu yoyote asoweza kufunga ima kwa ajili ya utu uzima, maanake utu uzima hutarajiwi tena kurudi ujana, au sio? Au ni maradhi hayatarajiwi kupoa, ni maradhi hayatarajiwi kupoa, Lakini alokwambia maradhi haya hayatarajiwi kupoa, ni shati awe daktari hodari kwa maradhi yale. Kwanza ni hodari kwa maradhi yale. Pili, daktari mwenyewe ni Muislamu. Tatu, ni mwaminifu. Basi hapo sio daktari mwenyewe kwambia bwana samani usifunge Ramadhani. Kwa nini? Sifunge. Jua sina jua sisi Waislamu hatufungi, lakini tunafunga, lakini sifunge, hii maradhi hatari sana. Mara muona mwenyewe ule metukwa tupa mai huna. Vipi wewe dokta? Mimi najua hapana funga. Sasa wewe unaniambia mimi sifunge, wewe kumbe mwenyewe pia ufunge. Sasa kweli huyu utamwamini kwamba aithamini saumu? Nakumbuka kiswa waqi mimi kimenipata mtoka Dar es Salaam. Sitonena nilokuwa mmeketi naye mwa wapi, lakini natoka Dar es Salaam kwenye gari jioni yao. Sasa mimi sijui magharibi kule huadhiniwa saa ngapi. Muuliza dereva, dereva hupiga mongokaa habari hana. Na Muislamu. Basi sasa ule ndoketi naye nikamuuliza vipi magharibi imeadhiniwa? Kanambia mbona tayari kitambo. Mimi nikatoa tende nikampea, akanambia samani mimi sikufunga. Wewe unithibitishia mimi magharibi? Yeye unithibitishia mimi magharibi, kumbe yeye hata kufunga. Sasa wewe utaweza kula kweli kwa mtu kudhibiti? Ikabidi nimpigie mtu simu Dar es Salaam. Salamu alaikum, vipi huko? Tayari asema hatuchafungua mwadhini, nikasema salama. Sasa saa nyingine ule daktari akwambiao yeye mwenyewe hajui umuhimu wa nini wa kufunga. Waweza kumwambia daktari, daktari, sisi kufunga kwetu ni muhimu, ni nguzo muhimu sana. Kama nguzo muhimu naweza funga. Ona sasa, sio wewe uwe na haraka haraka. Kuna watu wakishakwambiwa atafuta ile nafasi. Na mimi nawajua watu wagonjwa wakamwambia daktari, samahani umechelewa. Kwani nsipokula itakuwa nini? Ambia utakufa. Ambia kama nilikuwa wakati ule hutakufa ningekula. Sasa yao mtamani wako kufa, ngakifa atakufa, mmefunga. Na amefunga mpaka akamaliza. Na cha ajabu ana maradhi ya sukari. Ramadhani haikupanda hata siku moja. Sukari imebaki, nafikiri sukari yake ilikuwa ya nchi za nje. Maana yake kama ya Kenya haiwezi, lazima ipande. Sukari ya Kenya ukipata sukari ya nchi za nje angalau haijambo. Kuna siku hukustahi kabaki muda mrefu. Wallahi ametoboa Ramadhani nzima mzee, namkumbuka mimi wa Malindi. Sema akinambia ustadhi, leo ni 28 na inshallah nazitarajia hizi zilobakia pia nizimalize. Tena daktari ameniambia hatari sukari yako, sikuona hatari hata siku moja. Umeona? Lakini lau akaambiwa sharia haikuwekwa vigumu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu asema atakia wepesi. Angalia mgonjwa ameambiwa kula, faiddatun min ayamin ukhar. Msafiri, inshallah takuja kuelezea msafiri. Wengi huipigia wakaona wao ni wasafiri, kumbe si wasafiri. Takuja kuelezea, iko siku yake. Alhasil, mtu mzima mgonjwa ambaye ana maradhi hayatarajiwi kupoa na maradhi yale haiwezekani kufunga. Sio useme mimi nina vipele, vipele na kufunga wapi na wapi? La, maradhi kama yale lau akifunga atapata tabu, ima ataweza kukosa afya, uhai, au aweza kuzidi yale maradhi au kukosa kiungo. Hapa yuruhusiwa kufanya nini? Kula. Naam. Kulipa kwake hana kulipa saumu. Huyu si leo ni Ramadhani, leo mwezi pili, basi yeye asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka magharibi adaiwa nusu kilo ya chakula anachokula yeye, nusu kilo. Kama yuala mtele Sunrise atatoa Sunrise, kama yuala Fatma atatoa Fatma, kama Mariam atatoa. Sitaji majina ya wanawake wa watu, na majina ya mitele hayo. Siku hizi ndio mitele na majina hayo. Kama ni poshori utatoa poshori. Kama hulasima usitoe unga, utatoa mahindi. Kama hulasima toa mahindi, usitoe unga. Umesahilishiwa, mwate atasaga mwenyewe. Na usimpe mtu wali, usimwite kwako akaja kala wali, mpe mtele. Mpe mtele. Zaka za chakula hufai kumpikia. Useme Lakini ustadhi, mimi nikimuita kwangu atapata wali na mchuzi na kitoweo. We mpe mtee kisha mwalike wali na mtuzi na kitoweo masala mbali, lakini we toa mtele ule umpaya kwambia basi mtele mtupu bwana, hauna baba hauna mama, mwambie ulikuja ya namna hiyo hiyo. Hana baba kama Adam, hana baba hana mama. Ndio sharia ilivyotufundisha. Makosa kutoa kafara chakula, pikie mtu mahindi, mpe yale mahindi yenyewe, mpe mtele wenyewe. Naam. Swala lingine, kuna mzee hapa, kisha naja kwako. Haya haya, bismillah.
Swala langu la kwanza shekhe, mimi nafanya.
Naam.